Upatiwe fursa kwa dakika moja uweze kumadvise BEKARUGA na uweze kumadvise Bujra, lakini pia uweze kumadvise Banda, unaweza washauri kitu gani?
Akakuwa akiniita daughter na mimi namuita dad. So he used to visit mahali mimi naishi sana, and one day akani invite, "Njoo uone mahali na sisi tuna shoot." So I went there. Na mtu like atasema kama Wakikuyu ni wezi, you know, those are Wadigo ni wachawi. You get wameshafika pale mahali. Tuache kujifanya wajuaji, you see. Yeah, you might know this but kuna kitu chengine ambacho haukijui, so you need this other person to boost that thing ndio ifike top. Lakini sasa sisi, I guess, okay, it's not sisi, I won't use sisi, yeah.
The young people.
I'll say that kuna wenye ni selfish and they feel like nikimsaidia mtu fulani atanipita. Unaona, so like tunakuwa so selfish, like I want to do this, but you can't grow alone. You need support to grow. Ni kama tu vile jiko, you cannot cook ile ya mafiga, you cannot cook na mawe mawili, you need the third one. Sasa hapo ndo mahali tumejisahau. I'm like nikimsaidia nani Madundo, ai atagrow anipite, atakuwa na likes nyingi, atakuwa na nini. So unajisahau that there's something that you don't know and you'll need him to. So it's good if tunaweza shikana sisi sote tusaidiane, kila mtu na riziki yake, hatuwezi kuwa si wote the same. So utapata umemsaidia huyu, sawa, leo amekushinda, kesho na wewe ni zamu yako, umeinuka na kitu chengine tofauti.
Ingine, yeah.
Yeah.
Having said that, kuna vurumai sana ambayo imecome through na leo asubuhi ya leo kumekuwa na mkutano moto sana online ambao umehusisha TikTokers wa Digo in terms of Kwale County. I think watu zaidi ya sita akiwemo BEKARUGA, mama ambaye ni shangazi yenu mwasema katika mambo ya sanaa katika Banda, lakini pia yule management yake mpya imehusika pale, na pia Digo TikToker kama mrembo ambaye nasikia anaitwa Aisha alikuwa katika mkutano kama ule, na mimi pia nimekuwa katika huo mkutano nikasikiza, lakini kilichokuwa kikubwa ni baada ya posti ambayo jana BEKARUGA aliweza kuandika ndefu tu, sijui kama ulipiga macho labda online ukapambana na hiyo andishi ndefu la BEKARUGA.
No, I'll say like for the last 2 weeks, I've not been active kwa TikTok because I've actually been unwell. Naingia tu kwa za nani Madundo and I give a like alafu natoka, yeah.
Unatoka. Fine, it is this way.
But unless you expand, yeah.
Beka Beka yeye alikuja juu akaandika ukweli kuhusiana na interview ambayo Banda alifanya the last few days na bado na Captain Nyota TV, na katika kuzungumza pale aliweza kufafanua mengi mabaya tuseme, ama mengi ya undani ambao walikuwa labda wakihusiana katika kazi zao yakaweza kuja kwa limelight. So Beka yeye akadhani ni kwamba anakuwa tarnished jina lake, brand yake inakuwa attacked, lakini pia akafunguka naye mapande makubwa in terms of kumwattack mtoto wake ambaye ni Bujra, mtu ambaye alimtrain kama mentor wake. So ikaleta tafaruku kubwa, lakini uzuri ni kwamba hiyo post aliiweka kuanzia kitu kama saa 12:30 mpaka ikifika saa 4 usiku akawa ameitoa saa 4:30, kwa sababu ni kama alipigiwa simu na watu wengi sana, akaambiwa, kwa sababu alikuwa ameandika mambo mengi sana kwenye ile gazeti. So asubuhi ya leo wakabidi wameitana.
Shame on you. Wewe Bujra mwanangu, wewe si una Jimbo Media yako na inafanya vizuri tu, mbona uache kuuza duka lako lenye unapata wateja, uifunge uende ukaanze kumsaidia jirani mchanga ambaye anasimamisha biashara yake? Sasa malengo yako ni gani ama unataka nini? Don't tell me unasaidia bure tu. Ulipigiwa simu ukaitwa uende ukasaidie, mbona ukaenda kumchukua video Banda ya kumshauri alafu ukaiweka mtandaoni? Kiukweli ulikuwa ushauri mzuri sana, lakini wewe kama mkubwa, lingekuwa wazo zuri ungetuita sote wadogo zako ukatushauri kwa pamoja. Why yeye peke yake? Mi hata simu hujanipigia. Wataka shukrani gani? Ama wataka nikusujudie ndo ujue nashukuru kwa ulionifanyia? Nafsi yangu inaumia sana, nimechoka. Hebu niacheni jamani. Kama mmeamua kumsapoti Banda iwe kwa moyo mmoja. Sina nia mbaya na Banda, bali nyinyi kama management naomba mumuongoze kwa njia zilizo sawa. I don't care hata nyinyi nyote mkiacha kazi zenu na wake zenu, mtie magari yenu mafuta mkamsapoti Banda, hiyo kwanza ni poa, lakini iwe kwa amani. Msijifanye wanafiki, mkiulizwa kila kitu mtasema kiko poa, Wakati ndani ya mioyo yenu mnajua ukweli. Hivi mnataka kuniharibia jina langu, si ndio? Nionekane sina thamani, alafu faida yake nini? Mumemweka Banda mbele kama chambo, ili mradi Beka afifie. Shame on you na kanzu zenu za kinafiki, yaani kama uzee wenu hamtakuwa.
No, it's never too easy. Nothing good comes easy. You have to struggle and then akuwe ready kulearn na ajue in this kwa hii field kuna beef nyingi sana zinaendelea, so ajue venye atadeal na changamoto hizo za zikikuja, and not everything, like mkikosana na wasanii wenzako, not everything should be kept kwa social media. There's a way that tunaweza tafutana, like Amadi, you've done this and this and I feel it's not good, so kindly next time usinifanyie hivyo, na yeye naye atakwambia ule upande wake, na mimi nami umenifanyia hivi, umenifanyia hivi. So asiingie kwa sanaa akuje kucopy vitu ambavyo wengine wamekosea, like hiyo kuweka beef kwa internet, kujitenga na wengine and believing that mimi naweza peke yangu, of course hawezi. Na pia asikuwe muoga wa kuuliza na asikuwe muoga wa like if hujui hujui, just go to those people wenye unajua wamekuzidi, watakusaidia. You can't make it alone. Ajue ana need watu. Na haujaanza na ati sisi content creators wadogo, umekuwepo, because you'll find even in schools, eh? I'm sorry to say that, like those that go for music festivals and dramas, trainers do that. And wanaenda, that is it. Na sijasema like nitasema specific people do that tuone mafanikio yao. That's it, they do that. So si maneno mageni eti for content creators kusema watarogana, but as for me personally, I don't think I'll go sit down kwa mtu nitoe pesa yangu eti niharibie mtu mwingine. If he's not affecting my life and is not affecting me, okay, why should I do? Na hata nikaenda nikamroga, nyota yake haiwezi kuwa yangu. There's nothing eti anaweza chukuliwa anipatie, na what ni cha mwenzangu kitabaki tu kwa chake. I cannot steal talent from someone, it's inborn, so siwezi iba. So I guess trusting in God, as in Allah ndio kila kitu. If unaona umezidi, swali and maybe your way might go, na mwenye pengine anaenda kuroga atamregelea mwenyewe. That's what I don't believe in that.
Upatiwe fursa, upatiwe fursa.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV. Respect.